Mimi naweza nikasema kwamba katika magoli ambayo matatu naweza kwa niseme kwamba sikubaliani na wewe kwamba ni set piece. Sawa, ni set piece, lakini ukiingia kwa undani zaidi sio directly from a set piece. Magoli yetu ni second phase of play. Kwa hiyo yes, inabidi tuwe makini katika kuangalia ile second phase of play, kwa sababu mara kwanza ule mpira wa kwanza tuna deal nao vizuri, ni ule mpira ile wimbi la pili ya shambulizi ya ile set piece ndio imekuwa changamoto kwetu sisi. Kwa ni kitu ambacho ukizingatia kwamba siku hizi michezo yote inaonyeshwa, watu wanajua, na sisi tumeona hiyo hapo ni kitu ambacho inabidi tukifanyie kazi. Issue ni swala la ukabaji baada ya ule mpira wa kwanza, namna gani tunatoka kuhakikisha kwamba mistari inatoka kwa wakati sahihi, tunaondoka na watu tunawakaba na vitu kama hivyo. So ni jambo ambalo inabidi tunalifanyia kazi, na kwa kusema hivyo, na asante pia nikushukuru kwa kutualert kuhusiana na hilo. Kwa hiyo tutaendelea kulitilia mkazo zaidi. Sisi tunalipwa kwa ajili ya kile kinachotokea ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Kwa hiyo tunaangalia nini kinatokea ndani ya uwanja. Unajua, na hiyo ndo sehemu niseme ni moja ya changamoto au sehemu ngumu ya kazi yetu, ni kwamba inabidi uvue hisia uangalie nini kinatokea pale. Kwa hiyo sisi tutaangalia nini kinatokea ndani ya mita 100 kwa 70, sio nje ya uwanja. Tunaangalia nini kinatokea pale. Kwa hiyo in terms of kama tunazungumza hapo kwenye in terms of saikolojia kuandaa wachezaji wetu, narudia tena, nina imani katika performance ya wachezaji wetu. Hamna game ambayo utacheza ambayo haitakuwa na shortcomings. Zipo. Hata ushinde lazima kutakuwa na shortcomings. The shortcoming ambayo sisi inabidi tuifanyie kazi ni kuconvert chances ambazo tunazitengeneza. Basi.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha hai na kuiona siku ya leo. Wachezaji wako vizuri na mpaka sasa nadhani tunatoka kwenye mazoezi mepesi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Wako vizuri kabisa kiafya, kiakili, na imani kesho watakwenda kuwajibika vizuri kwa yote ambayo tutakuwa tumempa nafasi, na tuna imani kikosi chetu ni kipana. Kwa hivyo tunatarajia mengi ambayo yaliyofanyika mchezo uliopita, basi na kesho yatafanyika vile kuhakikisha Mashujaa tunaibuka na ushindi. Tunafahamu Singida ni timu nzuri, timu ambayo sasa ina mwendelezo mzuri wa matokeo, lakini na sisi pia tuna mwendelezo mzuri ingawa hatujapata matokeo ya mechi tatu. Lakini kwa hiyo na imani kesho mechi yetu ya nne ambayo tutakuwa tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani, tuna imani kubwa kwa tutawajibika na tutahakikisha tunapata alama ili ziweke katika sehemu nzuri zaidi. Mechi hii itakuwa ni mechi ya ufundi zaidi kwa sababu kama unavyoona Singida ina wachezaji ambao wengi ni wageni na wengi ni wachezaji ambao wako technician sana, lakini hata na sisi maeneo yetu tumejipanga vizuri. Game plan ndio itakayotawala mchezo kesho. Kila game ina plan yake. Matokeo ya Azam sema ndio ameshapita. Nadhani kilichotokea Azam, maana kama mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo lazima kutakuwa na makosa na sisi tumeyafanya, kwa hiyo tumeyarekebisha katika maeneo yetu ambao sasa vijana wameelewa wanaingia na game plan ipi katika mchezo unaofuata. Mchezo huu utakuwa nadhani ni mchezo wa ufundi zaidi kama nilivyosema mwanzo, wa ufundi zaidi, na wachezaji hao katika timu yetu sisi tunao vijana wazuri na wako skill sana. Tuna imani kesho watafanya kazi kwa yote ambaye tunamwamini, basi atakwenda kuona kukabiliana na mchezo wa kesho. Mchezo wa Azam ulikuwa mchezo wa fujo kidogo, mchezo wa nguvu, lakini sio nguvu. Ulikuwa ni mchezo ambao kama unavyojua wenzetu walikuja na matokeo. Sio vizuri kuzungumza mchezo uliopita, lakini walikuja na matumizi ambao wanahitaji lazima wapate matokeo. Kwa nadhani kilichojitokeza mechi iliyopita sidhani kama kitajitokeza mechi ya kesho. Sasa mechi ya kesho tunaiangalia zaidi katika kila timu imejipanga kupata matokeo, kwa sababu ni mchezo ambao tunakwenda katika break. Kwa hiyo na imani tukipata matokeo mazuri, maana yake sisi tutakuwa tumesimama sehemu nzuri. Kikosi cha Mashujaa ni kikosi kipana sana. Nadhani kuna siku aliumia juzi anakuwa hachezi kabisa katika mchezo ambaye yuko mzima. Kwa hiyo juzi ilikuwa ni sehemu yake ya mchezo na ilikuwa matumizi ambayo yanamhitaji katika ule mchezo. Bahati mbaya hakuweza kumaliza, amecheza kama dakika 16, nadhani amepata injury. Lakini wapo wengine na wataweza kucheza vizuri. Hassan Haji tumeamua kumpumzisha. Na tunategemea mchezo ujao kama itakuwa tunamhitaji tutamtumia, na tukiona bado tunaweza tukampumzisha tena. Wapo vijana wengine wapya, nadhani usoni kwenu mnamuona kijana mpya kabisa, nadhani hamjamuona matumizi yake, pia mnaweza mkamuona kesho atafanya makubwa zaidi. Lakini kikubwa ni wapongeza wachezaji wangu kwanza kuzitengeneza nafasi, na ndio kitu kigumu sana katika mpira wa miguu. Kwa hivyo kama nafasi zimepatikana, manake kukosa hayo ni matokeo ya mchezaji mwenyewe, lakini kikubwa zaidi ni kuweza kujaribu kumpa moyo na kumfanyia training nyingine ambayo inaweza ikamsaidia yeye mwenyewe. Sasa kilichobakia ni yeye mwenyewe na utulivu wake, kwa sababu Tuna imani kila tunamwanzisha anaweza akaleta kitu, lakini kinachotokezea tena kutupa na kutokutupa, maana yake inakuwa wakati mwingine ni kapoteza pengine utimamu kidogo, lakini inshallah mimi na imani kesho vijana wote wako vizuri, nafasi itakayopatikana itatumiwa.